Okay.
Kwa hiyo mimi nikawaambia wale watu, nimemwacha huyu Mungu mnayemuita ni Mungu wakati yeye ni mwongo, ndiye shetani.
Okay.
Tukamaliza kesi. Wakasema sasa, baba mkwe akasema hivi, sasa mimi kama ni hivyo namchukua mtoto wangu, yani mke wangu.
Ambaye ni mke wako. Okay.
Nikasema hivi, tena utakuwa umenisaidia.
Okay.
Akasema unasemaje? Utakuwa umenisaidia.
Mm.
Kipindi hiki cha mimi kuwa Mkristo nitakuwa sina kazi ya kuingiza kipato,
Mm. Ndio. Okay.
njaa itakuwa kubwa kwangu. Sasa kuhangaika na mke, kuhangaika na mtoto, wewe ukiwachukua utakuwa umenipunguzia kazi, utakuwa kunisaidia kulelea mtoto wangu.
Ndio.
Akaambia mshenzi wewe. Sasa alivyonitukana nikaona nisimrudishie tusi, la kweli akampeleka mke wangu na mtoto wangu.
Okay.
Sasa kanambia, na vitu vyote nilivyomwandalia mke wangu wakati mke wako wakati unamuoa nitakuja kuvichukua. Nikamwambia tena usikawie, utakuta nimekupangia vizuri, uongeze kwenye gari peleka. Na kweli alienda akaleta kenta, tukapakia vitu vyake akaondoka navyo.
Okay. Okay.
Sasa nikaanza mapambano.
Mm.
Niko peke yangu na Yesu wangu, niko peke yangu na Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Siku tatu baada ya tukio hilo, baba mzazi na Waislamu wakaungana pamoja waje wachome nyumba yangu.
Mm. Mm. Okay.
Mungu naye ameshaandaa utaratibu, analishajua mawazo walionayo.
Mm. Ndio.
Mungu ni mzuri jamani.
Amen. Amen.
Akamtuma mtu mmoja anaitwa David Nkone, ambaye ndiye mtoto wa yule Askofu Nkone aliyoniongoza sala ya toba.
Okay, okay.
Jioni alipokuja pale
Mm.
akanikuta niko peke yangu,
Mm.
sio majonzi lakini upweke. Akaniuliza,
Mm.
Shekhe, vipi?
Mm.
Mbona uko peke yako? Mke wako yuko wapi?
Mm.
Nikamweleza, mimi siko peke yangu, niko na Mungu, niko na Yesu, niko na Roho Mtakatifu.
Okay. Amen.
Kwa nini unasema hivyo?
Mm.
Mke wangu amemchukua na mtoto wangu, lakini siko mwenyewe.
Okay.
Basi akaniambia, bwana, ikiwa ni hivyo twende nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Nikapanda pikipiki yake, tukaenda nyumbani kule nilikoongoza sala ya toba kwa mzee Nkone, kwa Askofu Nkone.
Okay. Kwa askofu. Ndio.
Siku ile nimetoka, ndio siku Waislamu wakiongozwa na baba wanakuja kuchoma nyumba.
Okay, okay.
Tunaona ametumwa na Mungu ili nisungulie ndani ya nyumba, niendelee kufanya kazi yake.
Yes. Yes.
Mungu ni mzuri wewe. Sasa watu wanaweza kupanga njia hii mabaya, kupangia mabaya njia hii, Mungu akakuepusha akakupitisha njia nyingine.
Amen, amen. Amen.
Mawazo ninayowazia sio wanadamu wanayowazia nyie.
Amen.
Wachawi watawaza, wabaya watawaza, shetani atawaza, lakini Mungu mawazo yake ni ya maana kuliko hayo.
Njia za Mungu hazichunguziki.
Hakika.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nakueleza, shetani hawezi chochote. Anaweza kunihangaisha, ahangaishe tu, lakini mimi moyo wangu Yesu yumo.
Amen.
Kama vile alivyofanyiwa Ayubu.
Mm.
Shetani alimhangaisha, kumfilisi mali zake, magonjwa na kadhalika na nini, lakini pamoja na hayo Ayubu alikuwa na Mungu wake.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ndugu yangu, nikaenda kule, nyumba ikachomwa.
Ndio.
Mungu ni mzuri.
Ehe.
Kwa hivyo siku ya kwanza imechomwa, kesho yake asubuhi akaja mchungaji mmoja kutoka eneo lile lile nyumba yangu imechomwa.
Amen, amen. Ndio.
Akaja kwa mzee Nkone ambaye ndio askofu wao.
Mm. Okay.
Bwana, tumeleta habari, yule shehe wetu wamemuungizia ndani ya nyumba, wamemchomea ndani, nyumba imewaka, watu wamezunguka nyumba, wala hatukusikia sauti ya Sheikh Hamisi anapiga kelele.
Mm. Wamemchomea ndani. Yeah. Mm.
Naona amejikaza kiume, amefia ndani.
Okay.
Sasa wakati anajua jana usiku nimeletwa na kijana wake nyumbani, akaambia hapana, usiwe na wasiwasi, nyumba yake imechomwa kweli?
Mm. Ndio. Mm.
Akasema ndio.
Mm.
Akasema hapana, twende nikaone.
Okay.
Mzee Nkone na yule mchungaji wake wakaja mpaka kule nyumbani kwangu, wakathibitisha kweli nyumba imeungua.
Okay.
Mhm.
Karudi sasa, ndio akamwambia hapana, jana mwanangu David Nkone alimleta Sheikh Hussein, tuko naye kule nyumbani.
Mm. Mm. Ndio.
Ina maana nyuma yake tu ndo alichoma nyumba.
Mm.
Wakasema hey. Basi akasema Mungu yupo jamani.
Mm.
Hey. Basi siku ya kwanza Askofu Nkone hakuniambia.
Mhm. Ndio.
Siku ya pili, siku ya tatu akaniuliza hivi hivi,
Mm.
ikitokea ukasikia kuna kitu chako ambacho kimeharibiwa na Waislamu
Mm. Okay.
utajisikiaje? Nikaambia baba, kwa ajili ya Yesu
Mm.
hicho kitu kiharibike na kiteketee na nisikione. Kwa ajili ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu. Mm.
Ile baba akachukua handkerchief yake akafuta machozi.
Mm.
Maana yake huyu mtu hatujamfundisha hata kidogo kuhusu imani, lakini anaongea mambo makubwa namna hii.
Mm. Mm.
Sasa akasema sawa, wala hakuniambia saa hiyo.
Mm. Okay.
Tumeshinda. Baada ya kushinda tukala chakula ya usiku, tukafanya maombi tayari kwenda kulala.
Mm. Ndio.
Sasa watu wamesha kuondoka, tuko sebuleni, ndio kanaambia bwana, sikiliza, sababu ya kukuuliza jana kwamba hili na hili na hili ilikuwa ni hivi.
Mm. Mm.
Kule nyumbani kwako
Mm.
Waislamu wamechoma nyumba yako.
Okay.
Sasa nilikuuliza vile kutaka kusikia utasema nini.
Mm. Ndio.
Nikasema wamechoma nyumba yangu. Sikiliza baba, ile nyumba Mungu ameiona sio nzuri, hainifai.
Mm. Ndio.
Anaandaa nyumba nzuri kuliko ile.
Amen, amen.
Unasema kweli? Nikasema kabisa. Baba akasikia raha sana.
Mm.
Jumapili ilipofika akalieleza kanisa la Mungu, jamani, mwenzetu ametokewa na hili.
Ndio.
Kwanza alinyang'anywa mke, mnajua, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ameokoka.
Mm. Mm.
Halafu
Mm.
hana ajira sasa hivi, hana mshahara, halafu nyumba yake imechomwa moto.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani kuna wengine mmesikia sikia.
Ndio.
Sasa mlijua hilo, muombee Mungu ampe nyumba nyingine.
Mm. Amen.
Akasimama mtu mmoja akaambia, Askofu Nkone, naomba hiyo nyumba mimi na fulani tutaijenga.
Mm. Mm. Amen, amen, amen.
Watu wakapiga makofi. Na hao ni matajiri hapo kanisani, matajiri sana.
Okay. Mm.
Na huyo mtu anayesema sio kwamba wamefanya kikao na huyo lakini kutokana na jinsi anavyojua kwamba huyu ni mwenzangu, ni rafiki yangu, tutajenga nyumba yake.
Ni hapo hapo. Mm. Ndio.
Ndugu yangu, ilijengwa nyumba sio pale palipounguza nyumba, walitafuta nafasi nyingine mjini Kigoma, ikajengwa nyumba ya kisasa, nikapewa na gari ya kutembelea.
Mm. Mm. Mm.
Wewe
Yesu ni Bwana.
sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekumbuka kile nilichowaambia.
Mm.
Mungu alisemesha kusema ule ni uchafu, Mungu ameona haifai, hainifai ile nyumba.
Ndio. Mm. Mm.
Nilikopewa ile nyumba, ndugu yangu, ilikuwa nzuri sana, na mpaka leo nyumba ile ipo.
Ndio. Okay.
Sasa nilikuwa naeleza chanzo cha kuokoka kilikuwa kile, lakini mapambano yakaendelea kwenye wokovu.
Ndio. Kwenye wokovu. Mm.
Nikasimama hata pale nilivyo taka kupigwa risasi na Sudi Jambazi, lakini adui yangu ndio akauawa kwenye sumu ile niliyopewa, tayari mtoto wao ndio akafa na kadhalika, mambo chungu mzima yakatokea.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Mpaka leo ukiwa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, majaribu hayakosi, lakini tunasimama kwa sababu Yesu aliyetushindia yupo.
Mm. Mm.
Alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm. Mm.
Kama Yesu alitushindia, tusiogope kwa yale yote yatakayotokea.
Mm. Amen.
Kama litatokea, Mungu akiliruhusu litokee, lakini kabla hajaruhusu watafanya, lakini hakuna kitakachotokea.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Okay, sawa. Kuna mtu angependa kuuliza, baada ya kuwa umeingia kwenye wokovu na kumpokea Yesu Kristo, ni level gani pengine za theology ulizifikia na kuzisoma?
Asante sana.
Mm.
Nashukuru Mungu, nilisoma kwanza chuo cha Lutheran Makumira miaka 5.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo nikafanywa kuwa mchungaji wa parish ya Moshi mjini, msaidizi wa mchungaji.
Okay. Mm.
Pale nimekaa pale nikifanya huduma.
Mm.
Huduma yangu ikaonekana ni ya upinzani, kwa sababu niseme tu wazi kwamba makanisa mengine ni makanisa ambayo hawahubiri wokovu.
Mm. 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 Okay.
Yaani wokovu hausisitizwi kwa kipindi kile.
Okay, okay. Ndio.
Niliitwa nikaambiwa, bwana, sisi hiyo injili ya Kipentekoste
Mm.
sisi hapana.
Mm.
Kwa hiyo nikaona niende wapi?
Mm.
Nikamwendea askofu mmoja aliitwa
Mm.
Emmanuel Lazaro.
Okay.
Alikuwa askofu wa Assemblies of God.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kumhadithia ilivyotokea.
Mm.
Akasema, Bwana Paulo, usituletee tabu kanisani.
Mm.
Kama umevuruga mambo huko, usituletee mambo ya ajabu huku.
Mm. Okay.
Nitaaminije kama unaotuambia ni ya kweli?
Mm.
Nikasema hivi, wewe upo na wewe askofu yupo.
Mm.
Nenda umuulize au twende umuulize mbele yangu.
Mm.
Akasema sawa kabisa. Sasa hiyo hiyo tuko ofisini kwake, tugae kwenye gari yake tukaenda ofisini kwa huyo askofu.
Mhm. Mm. Okay.
Tulipofika, Lazaro akamuuliza Askofu Kweka, ya bana, huyu namjua?
Mm.
Akasema yeye namjua, huyu alikuwa mchungaji wetu hapa, tumemwandikia barua ajiunge na kanisa lolote analoona linamfaa.
Mm. Ndio.
Akasema sasa ni kwa nini mmemwambia ajiunge na kanisa linalomfaa? Akasema injili yake ni moto, sasa lazima aende kwenye kanisa linalofanana na injili yake.
Mm. Okay. Mm.
Sasa amemaliza.
Okay. Amemaliza.
Basi akasema haya, nilitaka tu kujua hilo.
Mm.
Tukatoka, ndiye akanipa nyumba, nikakaa mahali panaitwa Tagemi.
Tagemi.
Tagemi Moshi mjini pale, kuna mahali panaitwa Soweto.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hivyo hapa pale tena nikaenda nikafanya miaka 3 kanisa la kwenye chuo cha Assemblies of God pale Arusha mjini.
Mm. Mm.
Nikafanya pale miaka 3 nikapata diploma.
Mm. Okay.
Uliniuliza level ya elimu niliyosoma.
Ndio.
Lutheran nimesoma miaka 5, digrii ya kwanza.
Ndio. Mm.
Sasa huku TAG nikasoma miaka 3, wanatoa diploma kwanza.
Okay.
Alafu nikaenda Kenya, Assemblies of God, wanasema East Africa.
Mm. Okay.
Nikafanya miaka 3 nikapata diploma tena Kenya.
Mm. Kenya. Okay.
Nikafanya tena miaka mingine 3 nikapata degree ya theology.
Mm. Okay. Ndio.
Nikatoka hapo nikaenda hapa hapo Nairobi, kuna chuo kinaitwa Daystar.
Ndio.
Daystar nikafanya PhD ya theology.
Mm. Okay.
Wakati nasoma pale Daystar, nikawa ninasoma na kufundisha somo la Uislamu na Kiarabu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikateuliwa nikaenda Chicago, kule kuna chuo cha umishonari, kwenda kusoma pale.
Mm. Mm.
Nikawa nasoma fanya tena digrii ya 4 ya theology Chicago.
Mm. Chicago. Okay.
Sasa baada ya kufika kule ndio nikapata maono ya kufungua kanisa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa ni muasisi au ni kiongozi wa kanisa la Zion Temple Celebration duniani.
Mm. Okay. Okay, okay. Mm.
Kwa hiyo ulivyotaka kujua kwamba level ya elimu yangu ya theology ikoje, iko namna hiyo.
Mm. Ndio. Okay. Sawa. Asante pia kwa hilo, na pia ningependa tu niulize jambo moja. Unajua sehemu yote kuna changamoto. Mtu ambaye ametoka kwa shetani huwa ana vita kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini pia licha ya hivyo, mtu yote ambaye anasimama kwenye utumishi leo anakuwa kama mchungaji, mwinjilisti, nani, mara nyingi huwa kuna vita kubwa sana muda mwingine inatokea. Na kuna vita ambavyo vinatokea mpaka makanisani kwa makanisani. Mwingine anaumizwa na kanisa, anaumizwa na mtumishi, kwa sababu sio kila aliye kanisani anamtumikia Yesu Kristo katika roho na kweli.
Sawa.
Wako waharibifu pia ambao wanakuwepo katika makanisa wakiwa wanafanya hayo Makusudi wakiwa wanajua, wengine wakiwa wajui, wengine wakiwa wanatumika na shetani wanajua, wengine wakiwa hawajui.
Sawa.
Sasa ni vitu gani ningependa kujua ambavyo viliwahi kukuumiza ukiwa mtumishi? Kwa mfano kuna jambo moja tulikuwa tunaongea, nakumbuka ilikuwa jana, tumekaa tu ile sehemu pale, tulikuwa tumekaa pale tunazungumza. Kwa mfano ilikuwa ni ile ambayo kuna sehemu ulikuwa upo kwa mtumishi fulani ambako kuna ulikuwa pale unaalikwa kwa ajili ya mahubiri, yani ushuhuda nini, kwa sababu kuna watu pia wamegunduaga kwamba shuhuda zina nguvu, na zingine kuna watu wanatumia ile kama zina nguvu kwenye kuwaleta watu kwenye makanisa.
Sawa.
Kwa kuna watu wanatumiaga watu kwa ajili ya hilo. Sasa kuna vitu vilitokea, kwani kuna watu walitokea wakawa tayari kwa ajili ya kukusaidia wewe na huduma yako, lakini vitu vikawa viko tofauti. Yani kwamba mwenyeji alitumia nafasi hiyo katika vitu ambavyo vilitakiwa vije kwenye huduma yako kwa wale ambao walikuwa wamependa na kuona, lakini vikaenda tofauti. Ilikuwaje?
Oh, asante. Mungu anisaidie kwa sababu iko namna hii.
Amen.
Unaweza ukamwona mtu ukajua huyu ni mtumishi wa Mungu, kumbe ana mambo yake moyoni.
Ndio.
Nisiseme kitu kibaya kwa mtumishi wa Mungu yeyote, lakini niseme wazi kwamba wapo wanaokatisha tamaa ambao tayari wanaweza kuingiliwa na roho ya wivu
Ndio. Okay, wakavamiwa.
wakavamiwa. Hiyo roho inapofanya kazi ndani ya mtu huyo, unaweza ukamlaumu huyo anayefanya hayo, lakini usijue chanzo chake ni nini cha yeye kufanya hayo.
Ndio.
Kwa hiyo usipoona roho mbaya iliyoko ndani yake ukamuona yule anayefanya, utamlaumu bure.
Kweli.
Shina ya mabaya yote ni shetani, na shetani ana maroho mengi.
Ni kweli.
Unapoona mtumishi wa Mungu anapata wivu kwa ajili ya mtu fulani, sio yeye, ni roho ya shetani iliyoko ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo usipoangalia vizuri, utamlaumu huyo mtu na utaacha kuombea ile roho inayomhangaisha huyo mtu.
Ndio.
Ni kweli niliumizwa na watu. Kama ingekuwa ni mahubiri ya mtu niliyehubiriwa na mtu kwamba Bwana Hamisi HUSSEIN MUBARACK, Sheikh Hamisi HUSSEIN MUBARACK, muamini Yesu, Yesu anafanya hivi anafanya hivi, alafu nifanyiwe na hao hao walionihubiri, ningesema ni uongo. Lakini ni Yesu mwenyewe alinihubiri. Sasa jambo lolote baya linaloweza kutoka kwa mtu yeyote, mimi sintolitizama wala kulifuata.
Okay.
Yesu ndiye aliyeniita niingie kwenye kazi yake.
Amen.
Kwa hiyo natazama kitu atakachokifanya Yesu kwangu. Hizo baraka zitakazokuja, halafu baraka hizo mtu akazizuia, ninaamini Mungu atafungua milango mingine kuliko hiyo iliyozuiliwa na mwanadamu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Amen, amen.
Naamini kama sio leo ni kesho,
Amen, amen. Ndio, ndio. Amen.
kwa sababu Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana.
Ndio. Ni mali ya Bwana.
Sasa ninaamini kabisa hiyo dunia ni ya Bwana, hizo mali ni za Bwana, na huyo atakayenivunja moyo bado yeye ni wa Bwana. Kwa hiyo vitu bado vipo tu, vitakuja kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, watu wajitahidi wafanye wanavyofanya, lakini bado nasema Yesu ni Bwana katika yote.
Amen, amen. Amen.
Kabisa.
Sawa. Mtumishi, sasa baada ya kuwa tumezungumza vitu vingi, lakini pia kuna kitu sasa ningependa nikuulize, kwa sababu huwa napenda kuwauliza watu wengi, lakini mbali na kuuliza pia
Naam. Sawa.
Mimi niliona, unajua watumishi wengi waga wanapigwa sana vita na shetani na wanataka kurudishwa nyuma.
Mm. Sawa.
Yaani ile kazi ikiwezekana ife au isiendelee au idumae, kazi ambayo anafanya mtumishi ambayo ni kazi ya Mungu moja kwa moja.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo shetani waga yuko macho kwenye kurudisha nyuma.
Mm.
Kwa ndio maana unakuta kuna huduma nyingi za watu wengi, watumishi wa kweli, wa kweli kabisa, wale wengi waga wanarudishwa nyuma sana na wanakuwa wanafanya kuwa kama wadumavu fulani kwenye zile huduma, wanashindwa kuendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nilivyofika hata pia kwenye huduma yako pia nikaona bado kuna mahitaji tu mengi, umeelewa eh?
Sawa sawa.
Na mambo mengine ambayo pia tulizungumza pembeni, nia yako, uchu wako, kwa sababu wewe ulitumika kwa shetani.
Mm. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nia yako ni kurudisha na kufanya zaidi ambavyo ulifanya kipindi kile.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa watu wengi mimi napendaga kuuliza swali kwa sababu naamini kila huduma au huduma nyingi sana zinahitaji msaada.
Mm.
Umeelewa eh? Na wako watu wa Mungu ambao wanapenda na wao kushiriki kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu wako watu wa Mungu ambao wanatambua kwamba kumbe kazi ya utumishi sio tu kwa wachungaji, bali hata yule mtu wa kawaida ambaye anafanya shughuli zake zingine huko, mwajiriwa na nini, yeye pia anatakiwa ashiriki kwenye kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa. Mm. Sawa kabisa.
Kwa hiyo wako watu ambao wanapenda kwa ajili ya kujiunganisha na Mungu kwa kusaidia kazi ya Mungu, kwa sababu anapotoa kwenye kazi ya Mungu kuwezesha ile huduma kufanyika, na yeye thawabu anazozipata mtumishi, na yeye huyu anazipata.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Sawa.
Taji ambalo atalipata au ambalo atavishwa na Yesu Kristo mbinguni, taji hilo atavishwa na yeye yule ambaye pia anajiunganisha kwa kusaidia kazi ya Mungu.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tumevizungumza pembeni, ambavyo uchu na matamanio yako ya kutaka kufika zaidi na zaidi na zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwanza mimi nikupongeze. Najua wewe umekuwa mtumishi tofauti sana, umejitoa.
Amen.
Nimependa na kufurahi kuona ile ukisema uko tayari hata kufa.
Kabisa. Kabisa.
Sijawahi kusikia mtumishi wa hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Yesu anajua unachomaanisha.
Mm.
Kwa sasa ni labda mahitaji ni yapi ambayo, kwa sababu tulizungumza, mimi nikasema wako watu wa Mungu hapa ambao wanapenda kusapoti na kujiunganisha na kazi ya Mungu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wao pia wanapenda wasikie nani ana mahitaji ili tuweze kumsaidia na kushiriki naye, na sisi tuweze kuvuna hizo thawabu na mataji siku ya mwisho tuvishwe wote, sio wachungaji peke yao.
Amen.
Mahitaji sasa ni yapi labda?
Ndugu mtangazaji, kwanza nakushukuru sana na hata kwa ujio wako kwenye kusanyiko langu ninapoabudia, madhaifu uliyaona.
Ndio. Ndio. Okay.
Kitu ambacho namwomba Mungu atusaidie kwa ajili ya kazi yake ni kupata kwanza mahali pa kuabudia, jengo la kuabudia.
Amen. Amen. Okay. Ndio.
Hilo ingekuwa ni nzuri, na jengo linahubiri.
Ndio.
Jengo likiwepo, watu hata wanauliza, ile jengo ni ya kanisa gani, ni ya huduma gani? Wakiambiwa basi hilo ni moja. Kwa hiyo nahitaji Mungu atusaidie tupate jengo mahali pa kuabudia panapostahili.
Okay. Amen. Mm.
Lakini sio jengo tu, huwa kuna vyombo vya kuhubiria ndani ya jengo au ndani ya kanisa, lakini pia kuna vyombo vya kuhubiria kiuinjilisti.
Mm. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Tunapokuwa tumetoka kwenda kuhubiri injili, tuwe na vyombo vinavyoweza kuhubiri injili.
Mm. Ndio.
Kuna vyombo vya ndani kanisani, lakini kuna vyombo vya injili nje, mikutano binafsi.
Mm. Ndio. Nje. Mikutano binafsi tofauti na ile ya kualikwa.
Yes.
Mm.
Kwa sababu ukiagizwa yule aliyokualika anakuwa ameandaa vyombo vyake.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini binafsi, mimi kama mimi, sisi kama sisi, tunapotoka bila kualikwa, tunaondoka na vitu vyetu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye vyombo hivyo pia ni lazima tupate usafiri wa kuweka hivyo vyombo kwenda kuhubiria.
Ndio. Ndio. Okay.
Usafiri ni gari.
Okay.
Tunahitaji Mungu atusaidie, atufungulie baraka zake, tupate vyombo vya aina hivyo mbili, vya kanisani na vya kwenda kuhubiria injili, uinjilisti.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini pia tupate na gari la kusafirishia hivyo vyombo.
Mm. Okay. Mm.
Mungu hawezi kushindwa, ana vitu vingi kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Kweli, amen.
Tunafanya kazi yake Mungu akishirikiana na sisi na sisi tukifanya kazi yake.
Mm. Amen.
Kwa hiyo Mungu anajua kwamba tuna uhitaji huo, basi atupatie hivyo vyombo.
Ndio. Amen.
Kupitia watu wa Mungu wanaosikiliza, wanaweza kuguswa, hivyo vitu vikapatikana.
Amen. Mm.
Mungu sio maskini, kwa sababu watu wake Mungu amewabariki.
Amen. Ni kweli? Ndio.
Ehe. Sasa kuna vitu vinavyoitwa huduma.
Mm. Okay.
Huduma mimi ninapenda vile nilivyomtumikia shetani kwa kiasi kile, nilitaka nimtumikie Mungu zaidi ya kiasi kile nilichotumika kwa shetani.
Mm. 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 Okay.
Kwa mfano, kama nilikuwa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati, sasa ile eneo nilikuwa nikitumikia Uislamu, nifungue makanisa, nifungue majengo ya kuabudia zaidi ya vile nilivyokuwa nafanya kazi kwenye Uislamu.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Aha, huduma sasa ipanuke zaidi na zaidi.
Ndio.
Neno la Mungu linaposema mtabarikiwa kuliko mataifa yote.
Ndio.
Baada ya kwamba tumeingia kwa Mungu wa kweli na tunamtumikia Mungu wa kweli, basi huduma ipanuke.
Mm. Amen.
Hiyo ni kiu yangu.
Ndio, amen.
Kitu kingine ambacho nataka kusema ni kwa habari ya utoaji.
Mm. Mm.
Mtu anapoamua kutoa sadaka yake,
Mm.
lazima ilenge kitu fulani.
Okay.
Sadaka inapotolewa au kitu kinapotolewa au mawasiliano yanapokuwepo, mtu akitaka kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, kitu kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya utoaji, kumbariki mtumishi wa Mungu au kubariki huduma, lazima awepo mtu ambaye yuko tayari kulishughulikia.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano
Okay. Mm.
mimi siko kwenye mtandao sana
Okay.
na sijui, lakini mtu kama hivyo wewe ni mtu ambaye umejiunganisha na mitandao kwenye mambo ya teknolojia, wewe unajua.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa kama mtu anaweza kujitoa kwa ajili ya lolote, ya chochote, kama anakuona wewe ambaye uko tayari kuingia kwenye mitandao na wale watu wanakupata kwenye mtandao, basi inaweza kuwa wewe ukiwa katikati yetu, sadaka zao zinaweza kufika vizuri kuliko sadaka ambazo inaweza kupitia kwangu moja kwa moja.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Ikipitia kwako ni nzuri sana na kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Mm. Ah, okay.
Kile ambacho Mungu amepanga kifike kitafika vizuri ikipitia mikononi mwako.
Mm. Ah, okay. Kuna pengine labda kuna mtu anaweza akauliza kwa nini iwe hivyo, labda kuna wakati unakuwa busy nini.
Aha. Kwanza wewe
Mm.
ni mtu ambaye uko karibu na hawa watu ambao Mungu anaweza kuwatumia kutoa chochote.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna watu wengine pia wanapendaga sio watu wengine, nafikiri watu wengi wanapendaga kumpigia mwenyewe moja kwa moja, yani mtumishi moja kwa moja.
Mimi sikatai wasinipigie, wanaweza kunipigia.
Mm.
Na wanaweza kunipigia, nitasema hili hili nawe ulisema sasa kwamba wewe uko karibu na hao watu ambao uko kwenye mtandao.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kama wewe uko karibu na wao ni nzuri zaidi kuliko mimi.
Mm. Okay.
La kwanza. La pili, wewe ni mwenyeji wangu katika hii huduma.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo nina uhakika kila kitu kitakachotolewa kwa ajili ya huduma hii hakitapotea.
Mm. Okay.
Kitatunzika na kitafika vile Mungu atakavyokuwa ameona.
Okay.
Lakini la tatu ndio nilisema kwamba wewe uko kwenye mambo ya teknolojia, wewe umo, unafaa, unastahili.
Mm.
Kwa hiyo utafanya vizuri kuliko mimi ambavyo ningefanya.
Okay.
Ndio maana nimependa wewe nikuhusisha katika hili.
Mm. Ah, okay. Sawa. Hakuna shida.
Sawa sawa.
Labda niulize swali.
Sawa.
Nafikiri linaweza kuwa swali muhimu sana kwa baadhi ya watu, kwa sababu kila siku tumekuwa tukijifunza na tunahitaji kujifunza pia.
Sawa.
Sio watu wote, lakini kuna watu ambao, yaani kuna mtu anaweza kauliza, kwa sababu unajua mara nyingi Watu wamekuwa na mitazamo tofauti. Na nafikiri kuna wakati watu waga wanatafsiri vitu kwa akili zao au kwa mawazo yao. Baadhi, lakini sio watu wote. Kuna mtu anaweza akauliza, kuna umuhimu gani wa mtu kushiriki kwenye kujenga makanisa, kwenye ujenzi wa jambo lolote au ushiriki wa jambo lolote linalohusiana na Mungu duniani kote, bila kujalisha kwenye kanisa lake, kwenye nchi yake, kwa sababu makanisa yako mengi, au kwenye mtumishi wake, au hivyo in general, kuna umuhimu gani? Kwa sababu nafikiri kuna watu labda hawajuagi hilo. Lina umuhimu gani kwa mtu kujihusisha au kushiriki kwenye kazi ya Mungu, hata kama ni muumini wa kawaida au sio mchungaji, lakini anaendelea tu na kazi zake zingine?
Umuhimu upo, ni kwa sababu tuweze kuwaweka watu wanaopatikana kwa Mungu mahali pamoja. Kama mtu ana mahali pa kuabudu, anajua adresi yangu ni kanisa fulani, basi kuna umuhimu kuwatengenezea watu mahali ambapo pa kukutana na Mungu wao. Kama neno la Mungu linavyosema, msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi yenu.
Okay.
Ehe. Sasa kukutana pazuri, kukutana mahali pamoja, tena palipo pazuri ni baraka. Hata kama vile mtu anaingia kwenye jengo ambalo limejengwa na mtu mwingine, au mtu mwingine alitoa sadaka yake, ile thawabu anayoipata huyu anayeabudu pale na yule aliyetoa kitu chake, na Mungu anamlipa thawabu.
Okay.
Kwa hiyo kuna uzuri wa mtu kufanya hivyo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Okay. Sawa. Sasa namba yangu nafikiri kwa sababu umesema hivyo, nafikiri watu wengi namba yangu wanaijua au unaijua, lakini pengine labda ni kuna mtu kwa mara ya kwanza ameanza kufuatilia.
Itaje na naomba uitaje namba yako ili yule mtu ni kwa mara ya kwanza aijue.
Okay. Yeah. Okay.
Kama anaweza kukupigia wewe ni sawa, kwa ajili ya mawasiliano.
Okay.
Mambo yote tumeyataja hapa
Okay, sawa. Namba yangu ni na namba nyingi, lakini nafikiri namba nzuri ni ya WhatsApp, ambayo hata kama ukiwa sehemu yoyote unaweza kunipata wakati wowote, lakini hiyo pia hata kwa njia ya kawaida pia inapatikana kama ni mgeni, lakini kama ni mwenyeji nafikiri unajua.
kabisa.
Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Kwa kama uko nje ya nchi, manake unatakiwa uanze na alama ya kujumlisha, ambayo ni alama ya kujumlisha ni ile plus, alafu 2 5 5 6 7 2 9 2 3 0 9 2. Nitaiandika kwenye screen ili uione vizuri na kwa wepesi pia.
Sawa.
Mtumishi wa Mungu, kwanza tunakushukuru kwa muda ambao umetupatia na kuweza kuzungumza vitu vyote hivi.
Now, amen. Amen.
Kuna mambo mengi ambayo mimi nimejifunza binafsi, lakini hata watu pia na imani wamejifunza.
Amen.
Kwanza mimi nakupongeza.
Amen.
Unajua ni ile yani, unajua kuna watumishi ambao wamejitoa ile kwa ajili ya, hawana hofu, hawana uoga, kwa sababu unapokuja kuzungumza hata kwenye masuala ya kiimani, hasa kwa mfano unapogusa imani nyingine, kuna wengi pia waga wanaogopa zile vitisho vitisho, nini, we vipi utakutafuta nini, yani especially kwa mtu ambaye anaweza kagusa kwa mfano upande wa Uislamu, umeelewa eh?
Sawa.
Unajua kwa mafundisho ya Kiislamu kwa watu wa kule wanaamini mtu ambaye ametoka kule kwanza anatakiwa labda auawe, akate kichwa. Nafikiri kila Muislamu anajua.
Sawa.
Sasa kuna wengine ambao waga wanazungumza ile kwa wazi, lakini wako wengine ambao wanakuwaga wanaficha ficha.
Wanaficha ficha.
Lakini pia umekuwa mtu wa mikutano mingi sana, wa kualikwa kila siku hivi hivi, na pia nitafika kwenye mikutano, tutakuja turekodi mahubiri ya nje yale, umeelewa eh?
Karibu. Sawa.
Ambao unakuwa mara nyingi sana umekuwa ukialikwa na ambao pia anakuwa inakukeep busy sana.
Sawa.
Kwa hiyo nikupongeze pia kwa hilo, na imani hata watu ambao wako chini yako watajifunza na kutengeneza watu kama wewe, yaani watumishi wa ambao watajitoa kweli kwa 100% kwa ajili ya kweli ya nani?
Sawa. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, na mimi nakushukuru Kwa kunialika kwenye studio yako ili niweze kusema kile ambacho kinaweza kuwa faida kwa dunia nzima, kwa ulimwengu mzima, kwa watu wake,
Ndio. Amen.
ili kwamba baadaye nisije kudaiwa damu yao.
Ndio.
Unaponawa, kunawa maana yake ni kuambia watu ukweli.
Okay.
Sasa ukimficha mtu ukweli ulivyo, napenda sana hata maneno alikuwa anasema rais wetu mtukufu mtakatifu Magufuli.
Okay.
Alisema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Alikuwa anapenda kusema hayo maneno.
Ndio, ndio.
Sasa alhaqu habiballah, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Ndio.
Ikiwa wewe sio msema ukweli, kinyume chake ni mpenzi wa shetani, kwa sababu shetani ni muongo.
Ndio.
Sasa usiposema ukweli, unakuwa unasema uongo, unamtumikia shetani.
Ndio.
Na mimi hivyo vitu nilishaaga, nilishamwambia shetani bye bye na mambo yako yote na kazi zako.
Okay.
Siwezi kumtumikia shetani.
Ndio.
Namtumikia Mungu kwa kusema ukweli kama nilivyosema.
Okay.
Swala la kuuawa kwa sababu ya Mungu, niko tayari hata leo au baada ya dakika hii, kwa sababu hata wasiponiua nitakufa tu.
Kifo hakiepukiki.
Sasa ni bora, Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana ili wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Okay. Amen.
Halafu anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa mimi kwa nini nisife katika Kristo afu nipate faida? Naitaka hiyo faida, waniue kwa ajili ya Kristo. Ni faida. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Sio niugue malaria kama alivyougua Muhammad afe. Hakuna faida. Unaona bwana? Mimi nataka nife katika kifo kizuri. Waniue kwa sababu ya Kristo. Ni faida.
Amen.
Alafu nikifa katika Kristo nikapumzike.
Ndio.
Hakuna shida.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Asante sana.